Aidha, naomba mpokee salamu za upendo na mshikamano kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa SADC. Mheshimiwa Rais anakusalimieni sana na anawatakia majadiliano mema. Akiwa ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya SADC, yupo tayari kupokea mapendekezo yote yatokanayo na mkutano huu. Matumaini yake ni kuwa waandaaji wamefanya kila linalowezekana kupatieni makazi mema na yenye utulivu. Waheshimiwa mawaziri, wageni waalikwa, mkutano huu wa pamoja wa mawaziri wenye dhamana ya mazingira, maliasili na utalii unafanyika kipindi ambacho tunashuhudia changamoto nyingi zinazojitokeza katika sekta hizi ambazo zina mwingiliano wa moja kwa moja na maendeleo ya chumi zetu. Mtakubaliana nami kuwa ingawa nchi za SADC zimebarikiwa kuwa na maliasili nyingi, bado zinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za uchafuzi wa mazingira, uharibifu wa mifumo ya maisha ya viumbe wa majini, uharibifu wa misitu, upotevu wa makazi ya wanyamapori na bioanuwai. Ni jambo la kusikitisha kuona kuwa kasi yetu ya uharibifu wa mazingira ni kubwa kuliko juhudi tunazofanya katika kuhifadhi mazingira na kuokoa rasilimali tulizobarikiwa. Ili tuweze kukabiliana na changamoto hizi, sote tuna wajibu wa kulinda na kuokoa rasilimali hizi kwa kuhakikisha kuwa tunaandaa mikakati inayoendana na itifaki na mipango mbinu, yani protocols and strategy plans ya jumuiya ya SADC, na kuitekeleza kulingana na hali halisi za mazingira katika nchi zetu. Mikakati hiyo ni pamoja na kutenga fedha na kuhakikisha kuwa kuna uwepo wa wataalamu wa kutosha wa masuala ya mazingira na vile vile kuzingatia kutoa elimu kwa umma juu ya umuhimu wa kulinda na kuhifadhi rasilimali za mataifa yetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, jukumu kubwa la mkutano huu wa ngazi ya mawaziri ni kuridhia mapendekezo mbalimbali yaliyowasilishwa na wataalamu ambayo yanalinda maslahi ya jumuiya. Katika mkutano huu, majadiliano yetu yatajikita zaidi katika kupima utekelezaji wa sera na mikakati mbalimbali ikiwemo itifaki ya SADC ya uhifadhi wa wanyamapori pamoja na mikakati ya utekelezaji wa hima sheria na mipango ya kupambana na ujangili, lakini pia programu ya SADC ya maeneo ya uhifadhi yanayovuka mipaka, yani Transfrontier Conservation Areas. Pia itifaki ya SADC kuhusu usimamizi wa misitu na mkakati wa misitu. Pia itifaki ya SADC kuhusu maendeleo ya utalii na programu ya maendeleo ya utalii, na mwisho itifaki ya SADC ya usimamizi wa mazingira kwa maendeleo endelevu, sambamba na mkakati wa mabadiliko ya tabia nchi, programu ya SADC ya kupambana na uenezi wa jangwa na mengineyo yatakayojitokeza.
Jukumu la kwanza ni ushirikiano katika eneo la utalii. Amesisitiza umuhimu wa nchi za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika kushirikiana kuweza kukuza utalii katika ukanda huu wa Kusini mwa Afrika. Lakini la pili ambalo amesisitiza ni kushirikiana katika utunzaji na ulinzi wa maliasili zetu, pamoja na jitihada za kawaida za kutunza na kulinda wanyamapori, lakini pia amesisitiza umuhimu wa utunzaji wa misitu na mazingira kwa ujumla.
Misitu ya SADC inachukua sehemu kubwa, takriban eneo la asilimia 40 ya eneo la SADC limefunikwa na misitu, na kwa umuhimu wake, kwa sababu ni rasilimali inayovuka mipaka, iliundiwa itifaki au SADC Forest Protocol mwaka 2002, Ambayo inatoa mwongozo kwa nchi wanachama kusimamia misitu katika hali ambayo ni ya uendelevu. Sisi kama taifa tumeshiriki vizuri, na mkutano huu utasaidia kuzisukuma nchi sita ambazo bado hazijaridhia itifaki hiyo ziweze kuridhia ili tuungane pamoja kusimamia rasilimali za misitu. Itifaki imesharidhiwa na nchi 10 na ilianza kazi rasmi mwaka 2009. Na SADC iliandaa mkakati wa usimamizi wa rasilimali za misitu ambao unatoa maelekezo namna ya kushirikisha jamii, namna ya kutekeleza utawala bora, kusimamia biashara zinazovuka mipaka katika nchi hizo. Mkakati huo unafika mwisho mwaka kesho, na sasa katika mkutano huu mawaziri watakubaliana kuandaa mkakati mpya wa miaka 10 tena ili tuweze kuendelea kuwa na dira ya pamoja katika SADC kusimamia rasilimali za misitu na nyuki.
Sawa, tunakushukuru.